Hey, hey. Hii ni Mathira, hii ni Mathira ile moja. Mumejaa hivi, mumechangamuka hivi. Hii furaha yote ni ya nini? Ya Wamumbi. Wamumbi peke yake. Hamujafurahia kuniona? Hamujafurahia kuniona? Hamujafurahia Oscar? Hamjafurahia Ichung'wah? Ama ni pesa mumefurahia? Lakini nyinyi mnakaa watu ya pesa nyinyi. Mathira moriega. Moriega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ njega biũ. Etagwa Japhet Nyakundi endie Moshube kutoka Githii. Mimi nimefurahia kuja hapa Mathira siku ya leo, na kitu imenileta hapa Mathira ni uhusiano wangu na huyu kijana wenu anaitwa Wamumbi. Huyu kijana Wamumbi, huyu kijana ni shujaa, ni mtu mkakamavu, ni mtu mchapakazi. Huyu ni kiongozi wa kitaifa, kwa sababu huyu kijana sisi huko Nairobi tunamuita super sub. Yeye anacheza namba 9. Yeye anapatiana mpira hapa, anapatiana mpira pale. Ukitaka afunge anafunga, ukitaka achunge anachunga. Yeye ndiyo tegemeo letu kule Nairobi, kwa sababu amesimama na rais wetu, amesimama na watu ya Mathira na amesimama na chama. Mimi niko hapa kwa niaba ya chama cha UDA. Mimi ndiye mweka hazina wa chama ya UDA. Si chama ilisema bottom bottom? Hii bottom up, si tuko na watu ya bodaboda hapo ndani? Tuko na mama mboga hapo ndani? Tuko na watu ya kawaida hapo ndani? Watu wa mama wa soko si wako hapo ndani? Sasa leo mimi kama kiongozi wa chama nimekuja hapa tushirikiane, tuweze tuinua mama zetu, tuweze kuinua watu ya bodaboda, tuweze kuinua watu ya sweet na watu wote wa Mathira. Hiyo ndiyo kazi ambayo sisi kama UDA tuliwahakikishia tutawafanyia. Ukweli ama ni uongo? Ukweli ama ni uongo? Kabla sijaendelea, mimi nataka kushtaki huyu kijana anaitwa Wamumbi. Huyu kijana yenu Wamumbi, huyu kijana ametusumbua sana huko Nairobi. Anatusumbua sana huko Nairobi huyu kijana. Unajua huyu ndugu yangu Kimani Ichung'wah, iko kamati ingine inaitwa budget. Alituweka hapo, hiyo imesimamia maneno ya pesa. Huyu kijana Wamumbi anakuja hapo anasema anataka pesa ya barabara yote ya Nyeri iwekwe Mathira. Wacheni kupiga makofi nyinyi. Huyu kijana anakuja anasema anataka pesa ya maji yote iwekwe Mathira. Wacheni kupiga makofi nyinyi. Huyu kijana anakuja anataka pesa yote ya stima, ati hapa iko giza, kila mtu awekewe stima. Pesa yote ya soko ameitisha iwekwe hapa Mathira. Kweli Nyeri iko constituency moja peke yake? Iko constituency moja peke yake? Ama Mathira ndio constituency peke yake? Inaonekana nyinyi ndio mmemtuma. Nyinyi ndio mmetuma yeye. Akuja atusumbue. Asumbue mpaka rais na Ichung'wah na kila mtu, awaletee barabara, awaletee stima, awaletee maji. Basi iko tuko na kibarua sana. Lakini mimi nataka kuwaambia kijana huyu anafanya kazi nzuri. Ile kazi tulihakikishia wananchi wa Kenya, kama kuna mtu ako mstari wa mbele, kama hii maneno ya kahawa, yeye alikuwa kule bungeni kupitisha sheria ili kahawa wananchi waweze kupata bei nafuu. Na saizi kwa kweli hiyo bei ya kahawa imetoka shilingi 70, saa hii iko shilingi 120 mpaka shilingi 150. Kweli ama ni uongo? Huyu Wamumbi ameshikana na wengine. Ile bei ya maziwa tuliambiana juu ya minimum guarantee returns. Tukasema maziwa lazima tutoe 32, 35 shillings mpaka 50 shillings. Ni ukweli ama ni uongo? Huyu hapa Wamumbi tukishirikiana na wengine akasema ile maneno ya soko Lazima tuhakikishe soko zetu tumezijenga ili akina mama wafanyie kazi mahali pazuri. Soko zinaendelea ama ziendelei? Soko zinaendelea ama ziendelei? Huyu Wamombi hapa akashirikiana na wengine tukasema maneno ya universal healthcare. Saa hizi wengine walikuwa wanapiga kelele wanasema haifanyi kazi. Saa hii wale wote walikuwa wanapiga kelele wamenyamaza, kwa sababu hii SHA inafanya kazi na ni kwa manufaa ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Sisi kama Kenya Kwanza, ile kazi tunawafanyia ni kuhakikisha sisi hatutapiga porojo, sisi hatutapiga siasa. Ile kazi tuliwaambia tutafanya, kwa sababu tunajua report card yetu 2027, nyinyi wananchi muko hapa, nyinyi ndio wadosi yetu, nyinyi mtatumakia. Ukweli ama ni uongo? Muko tayari kutumakia 2027? Mtuulize maneno ya kahawa, mtuulize maneno ya dola, mtuulize maneno ya stima, mtuulize maneno ya barabara, mtuulize maneno ya affordable housing na hiyo kazi ingine. Wangapi wako tayari kutumakia hii 2027 wahakikishe ya kwamba tuko sawa? Kwa hivyo hiyo ndio kazi sisi tuko nayo, na tutahakikisha hii kazi tumeifanya sawa sawa, kwa sababu tunajua 2027 nyinyi ndio mtaamua. Mimi sina mengi ya kusema. Kwa niaba ya chama, wakati ikifika mimi nitatoa pesa ya chama na nitatoa pesa yangu. Mungu awabariki sana. God bless you so much.
Wapi makofi ya Jafo, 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 Jafo? Mathira hoye! Mathira hoye! Nĩmũkuona tũrute mbeca rĩu?